Kuwa katika madhabahu kwa sababu ya fedha. Hatuko kwa sababu ya fedha Isiolo. Haleluya. Nikisema hivyo unaweza shangaa ninasema nini? Sema amen.
Amen.
Ukipatana na wakwangu watakuelezea. Soma hiyo Mathayo 5 mstari wa 23 na 24.
Amen.
Tuelewe hiyo kutoa sadaka kuna kuanga aina gani?
Amen.
Na unaweza kuwa aje unapotoa sadaka.
Amen.
Kisha tuingie kwa neno la Mungu.
Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, Mstari wa 24.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Hey, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, patane kwanza na ndugu yako, kisha urudi Uitoe sadaka yako.
Iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi, uitoe sadaka yako.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Hiyo ndio kutoa sadaka kwa kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Maandiko wasema kama yuko hapa na mmekosana, badala utoe sadaka uweke kwa kikapu ya sadaka. Maandiko wasema enda na sadaka yako tupa juu ya madhabahu. Haleluya.
Amen.
Na uiache hapo kwa madhabahu. Kisha ukuje umchukue, umwambie ndugu yangu, nimeacha sadaka pale kwa sababu tumekosana. Naomba tusameane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba msamaha kwako.
Amen.
Niende nikatoe sadaka. Atakapo kusamehe, enda sasa chukua sadaka, weka kwa kikapu cha sadaka.
Amen.
Maana mmekubaliana.
Amen.
Kama sio hivyo, iache pale ikae kwa madhabahu. Mchungaji atachukua, atainenea.
Amen.
Itakuwa baraka wakati atanena.
Amen.
Atafanya communication na Bwana.
Amen.
Kwa sababu ya hiyo sadaka.
Amen.
Tulikuwa tumekosana na wamekataa kusameana. Baba, kupitia hii sadaka naomba kuwapatanisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba kuwapatanisha.
Amen.
Naomba kuwaunganisha na mbingu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huo upendo unaonekana.
Amen.
Haezi kaa wiki moja kama hajakuja kukuomba msamaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kumekuwa connected na Bwana na mbingu.
Amen.
Na mbingu imesikia.
Amen.
Hiyo ndio kutoa sadaka ya kubarikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ni kwa nini hamtoi hivyo? Na kwa nini watu hawafanyi hivyo? Na ukitaka kujua kwa nini hamfanyi hivyo, ipo katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9. Hebu nisomee hiyo mstari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka tu hiyo sio neno, nakuja kwa neno. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yeremia 17 mstari wa 9.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9.
Hey. Hey. Hey.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuficha, Nani awezaye kujua?
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuficha. Nani awezaye kujua? Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwanadamu yoyote anakuanga mgonjwa kila siku. Hata saa hii mmegonjeka.
Amen.
Unahitaji uponyaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kwa nini mnakuwa wagonjwa? Mko na kitu ambacho umeficha ndani ya moyo. Dada angekosa kuongea aseme vikundi wakutane, angekuwa ameficha ugonjwa kali sana.
Ni kweli.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa kutaka kuwa huru ameachilia.
Amen.
Akasema sitaficha. Haitakaa ndani ya moyo.
Amen.
Wacha niondoe huu ugonjwa. Na niseme kile ambacho Bwana anahitaji kusema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapo unapona. Unapona.
Amen.
Maana umefichua.
Amen.
Lakini unapoficha wewe ni mgonjwa.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akasema mstari wa 10, mimi Bwana nauchunguza moyo. Hebu soma hiyo. Mimi Hey.
Mstari wa 10. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Sema amen.
Amen.
Tunapokuwa kazi tunahitaji kulipwa. Haleluya.
Amen.
Hata wale wako kwa mshahara wanaongojea mshahara mwisho wa mwezi. Wanamaliza.
Nachunga sana usije ukalipo kioo. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naambia Mungu nataka wokovu mpya siku baada ya nyingine.
Amen.
Saa baada ya nyingine.
Amen.
Nahitaji kuwa nimerenew wokovu wangu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana wabariki. Tuingie katika andiko wenyewe na message ya siku ya leo.
Amen.
Naalika walio hapa na walio kule nje, wanaotusikiza na wanaokamata sauti zetu, wote ninawaalika kwa ibada ya siku ya leo.
Amen.
Neema ya Bwana iwaongoze kwa kutusikiza na kupokea haya mafundisho ambayo ninayowaletea mbele zenu tukiongozwa na Roho wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Naomba tuingie katika kitabu cha Luka 1, tuanzie mstari wa 5, some wa 5, 6 na wa 7. Amen.
Amen.
Luka 1 mstari wa kwanza, mstari wa 5, 6 na wa 7, au mstari mitatu. Tuendelee.
Amen.
Msomaji kaingia.
Pamoja nasi katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5. Zamani za Herode, mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja,
Zamani za Herode, mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja, jina lake Zakaria,
jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya,
Zamu wa Abiya, na mkewe alikuwa mmoja wa hapo wa uzao wa Haruni, Jina lake Elizabeth.
na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Mstari wa 6. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote, amri zote za Bwana na maagizo yake, bila lawama, bila lawama, Mstari wa 7.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake, bila lawama.
Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Naomba Bwana ukanitumie kama chombo chako. Mimi Baba niko katika haya madhabahu nikinyenyekea. Roho wako naomba niongoze na ashuke ndani yangu. Kwa jina la Yesu naomba na kukushukuru.
Amen.
Naomba tuseme amen.
Amen.
Nataka kunena mambo ya watu wawili, mtu ambaye anaitwa Zekaria na Elizabeth. Sema amen.
Amen.
Maandiko wasema hao wote wawili walikuwa wamcha Bwana. Haleluya.
Amen.
Walikuwa watu wa kumwabudu Bwana, walikuwa watu walio na mioyo safi mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko wasema na katika hali ya kuwa kuhani kwake Zekaria bado alikuwa ana mtoto. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bado Zekaria hakuwa na mtoto. Elizabeth alikuwa mtu ambaye ni tasa. Na watu wakamwangalia wakasema ni tasa. Lakini katika moyo wa Elizabeth alikuwa na hitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hitaji lake alikuwa akipeleka kwa Bwana kila siku. Haleluya.
Amen.
Akiwa mtoto anaipeleka mbele za Bwana.
Amen.
Ikafika ujana akapeleka mbele za Bwana. Ilikuwa na hitaji la moyo.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, mwenye hitaji hupokea.
Mwenye hitaji hupokea.
Haleluya.
Amen.
So Elizabeth akawa na hitaji. Sema amen. Amen. Na hitaji la Elizabeth ni kupata nini?
Mtoto.
Ni kupata nani? Sema amen.
Amen.
Jamani, mpatie Bwana sadaka makofi.
Amen.
Ilikuwa na hitaji, alikuwa na hitaji la moyo na akanyenyekea, akanyenyekea akafika uzee. Haleluya.
Amen.
Bado akiwa mzee, alipofika uzee akakata tamaa. Haleluya.
Amen.
Baada ya kungojea unaweza ukakata tamaa. Lakini siku moja hitaji lako litatimia.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Nimekuja kukuambia siku ya leo, mwenye hitaji hupokea hitaji lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umekawia kupokea, lakini leo huenda ndio Bwana anatenda muujiza.
Amen.
Leo ndio Bwana anaenda kuachilia muujiza wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akazeeka ndiye akawa mzee, akaweka mkono nyuma. Mzee naye akazeeka, kipara huenda ikakuja kichwa nyuma. Haleluya.
Amen.
Lakini pamoja na hayo, kuna hitaji walipelekea Bwana.
Amen.
Utapokea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 11 maandiko yasema nini?
Mstari wa 11. Akatokewa na malaika wa Bwana.
Akatokewa na malaika wa Bwana.
Amesimama upande wa kuume
Amesimama upande wa kuume wa madhabahu Ya kufukizia.
wa madhabahu ya kufukizia. Mstari wa 12. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Zakaria alipomuona alifadhaika, Hofu ikamwingia.
Mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake Utamwita Yohana. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ambia aliye karibu na wewe, mwenye hitaji hupokea.
Mwenye hitaji hupokea.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi yeye ni mzee, haijalishi amekuwa mkongwe, lakini kuna hitaji.
Amen.
Kuna hitaji.
Amen.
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 Kuna hitaji. Na maandiko wasema alipotokewa na malaika, malaika akakuja akamwangalia, akamwambia, wewe, kuomba kwako nimesikia, kilio chako nimekisikia.
Amen. Amen.
Lakini yeye alipomwangalia akasema, wacha nijikunje kwa uoga. Haleluya.
Amen.
Akaogopa, akaanza kujificha ficha. Malaika akamwambia, sikiza nikwambie, usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Ambia aliye karibu na usiogope.
Usiogope.
Na mtabiria dada, hata mpaka sikikuja, usiogope.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kunena na hii sauti itasikika.
Amen.
Itasikika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akamwambia usiogope, huyu mkeo atapata mtoto kijana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliomuita tasa wakashangaa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Walionena ni tasa walishangaa.
Amen.
Mama akiwa amebeba, mama akiwa mjamzito, walioishi kumcheka. Come on.
Amen.
Pamoja na uzee, hakutazama uzee. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huenda waliuliza atatoa matiti wapi anyonyeshe, lakini Bwana aliyepeana mtoto yuko na maziwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaangalia, wakuangalia uzee, pamoja na uzee, huyu mama atakupatia mtoto kijana.
Amen. Amen.
Apewe sifa.
Amen.
Na kabla mtoto akuje, akapewa majina, ataitwa Yohana.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mnaogopa kuwapea majina yao kwa sababu hamujawaona, lakini kuna wao wanapewa majina hata wakiwa hawajazaliwa.
Amen.
Kuna majina kabla uzaliwe na yamewekwa tayari.
Amen.
Elizabeth, pokea hitaji lako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elizabeth siku ya leo ako hapa na atapokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko hapa na atapokea. Wewe kaa hapo, kama una hitaji hautapokea kwa sababu itakupita. Lakini aliye na hitaji naona akipokea.
Amen.
Aliye na hitaji ninamuona akipokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida ya watu ni kuwaombea wakiwa hawana hitaji. Come on.
Amen.
Unamlazimishia tu pokea, na hata aje akapokea kwa sababu hana hitaji. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu hana hitaji na unamwambia baba pokea, apokee nini? Haleluya.
Amen.
Hana hitaji la kupokea. Haleluya.
Amen.
Lakini kama ako na hitaji,
Amen.
nasema kuna neno. Haleluya.
Amen.
Kama ako na hitaji, hata neno tu peke yake.
Amen.
Nasema Bwana, hii ni hitaji. Haleluya.
Amen.
Timiza mahitaji yao.
Amen.
Katika haya madhabahu kuna mahitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Walio na moyo wa hitaji watapokea.
Amen.
Watapokea.
Amen.
Maandiko wasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 14. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia Haleluya.
Amen.
Alienda akauliza, mimi nilikuwa nachangiwa. Haleluya.
Amen.
Hii pesa yote ilikuwa imefika 100,100. Akaniuliza, "Pastor, habari yako?" Nikamwambia mzuri. Na unakuanga na akaunti? Nikamwambia ndio. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu nipatie akaunti yako. Nikamwambia sasa mahali niko sikumbuki, lakini nikikupea namba ya ID uende banki fulani utapata akaunti yangu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ananiambia si unitumie hiyo ID namba yako. Nikatuma ID namba. Ikifika jioni nikatumiwa kwa WhatsApp, ala banking slip kwa George Mwenda, ala Ngai Mwathani 100,000. Wow.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nilitoka hapo kana kwamba siamini. Nikaenda kwa simu yangu haraka, nikaingia kwa akaunti nikakuta amen.
Amen.
Nikampigia simu nikamwambia, mama, umebarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umebarikiwa. Maana mwenye hitaji hupokea hitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye Bwana akatimiza. Hata hiyo wakati nilikuwa na hitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hitaji langu likatimizwa na maombi ya madhabahu.
Amen.
Haya madhabahu yananena.
Amen.
Usidharau haya madhabahu. Aliye katika haya madhabahu ako na usemi.
Amen.
Ametumwa na Bwana akupatie.
Amen.
Pokea kwa imani yako.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona mchungaji aliye katika haya madhabahu, Bwana amemuita.
Amen.
Bwana amemtuma.
Amen.
Hiyo ingine wachana naye.
Amen.
Wacha Bwana amtumie. Wacha anene. Na atakaponena utapokea.
Amen.
Utapokea.
Amen.
Mwenye hitaji hupokea.
Amen.
Come on.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Elizabeth akamwaga moyo wake. Akaungojea. Sema amen.
Amen.
Akaachilia moyo. Kamwambia Bwana, nataka kupokea.
Amen.
Nataka. Lakini akajidharau, na mimi na uzee. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na uzee. Haleluya.
Amen.
Bwana haangalii uzee. Haleluya.
Amen.
Anaangalia hitaji lako.
Amen.
Hitaji lililo ndani ya moyo. Ni nini unataka siku ya leo?
Amen.
Kana kwamba iko kwa moyo utapokea. Utalipokea.
Amen.
Kama iko ndani ya roho. Come on.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Come on.
Amen.
Utapokea.
Amen.
Naona watu wakipokea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yasema nini tunapoenda kumalizia?
Mstari wa 15. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni Mwa mamaye.
hata tangu tumboni mwa mamaye.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Hapa tunalazimishia Roho Mtakatifu kwa sababu watu wamejikoroga. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaenda kuombea mtu Roho Mtakatifu inakuwa ni mawe. Apokei. Haleluya.
Amen.
Hata hiyo habari ya Roho. Haleluya.
Amen.
Anataka kujaribu kama kuna kuwaka na Roho. Anakuja hapa, kuja tuombee Roho Mtakatifu, wacha nikajaribu. Haleluya. Akikuja hapa anakuwa mnyenyekevu, anatulia akisikiza.
Amen.
Unaomba nini? Unasema nini? Haleluya. Na alikuwa anahitaji apokee nini?
Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inakuwa pastor pokea, lakini bure. Anahitaji. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yohana akiwa kwa tumbo ya mama akapewa Roho Mtakatifu.
Amen.
Come on.
Amen.
Naomba mtakaopewa watoto wajazwe Roho Mtakatifu.
Amen.
Wajazwe Roho Mtakatifu.
Amen.
Siku ya leo ombea mtoto wako.
Amen.
Ajazwe Roho Mtakatifu.
Amen.
Na hiyo hitaji lako litatimia.
Amen.
Mwenye hitaji hupokea.
Amen.
Come on.
Amen.
Apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu uko na hitaji. Come on.
Amen.
Haung'ang'ani, haupigwi rungu, pokea. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua kuna wengine unastukianga unapiga hata ngumi, pokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mnaonanga hata wengine ng'ang'a akiambia wewe pepo toka, akikataa anakwambia toka. Toka. Inalazimishwa na ngumi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio itoke inalazimishwa na nini? Come on.
Mwenye hitaji hupokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama uko na hitaji utapokea.
Amen.
Hautapigwa ngumi kwa kulazimishwa. Utapokea kwa kunyenyekea.
Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akiwa ndani ya tumbo akawekwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Najua wanaume wanakuanga roho ngumu sana kupokea. Haleluya.
Amen.
Siku ingine niliambia wazee wangu, nyinyi mnahitaji kiboi. Haleluya.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Wazee wanahitaji nini?
Kiboi.
Kiboi. Si mkono. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wadada unajua ni wanyenyekevu sana. Haleluya.
Amen.
Dada akikuja hapa tu, raba ushada raba buzika. Oh yeah. Roho anaingia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamkuta ameingia mbinguni. Hata ukitaka aanze kukuambia jinsi mbingu ilivyo, atanena.
Amen.
Atanena.
Amen.
Kwa sababu imefunguka. Na kwa sababu amepokea.
Amen.
Huyu Roho anamtawala. Come on.
Amen.
Bila kulazimishwa. Mwenye hitaji upokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee, maandiko wasema nini?
Mstari wa 16. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Na wengi katika Waisraeli Atawarejesha kwa Bwana Mungu wao.
Amen.
Amen. Patia Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mwambie aliye karibu na wewe, rejesha wengine.
Rejesha wengine.
Mwambie ndio ukawarejeshe.
Nenda ukawarejeshe.
Haleluya.
Amen.
Usimdharau hata ule anahitaji kurejeshwa. Enda ukamrejeshe.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usione hivyo mnakutana na yeye anaweka sura mbaya. Enda umwambie pamoja na sura mbaya, Bwana anakupenda.
Amen.
Bwana anakujua.
Amen.
Bwana anakujua.
Amen.
Wachana na kukunja uso. Wacha na hasira. Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwani wewe unataka kuwa muuaji? Eh? Haleluya.
Amen.
Unajua Biblia inasema aje? Kwa ajili ya kuchukiana. Ninapomalizia, ingia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 15. Haleluya.
Amen.
Kwani unataka kuishi kuwa muuaji? Haleluya.
Amen.
Maandiko wasema nini? Waraka wa kwanza wa Yohana, msomaji, 3 mstari wa 15.
Pamoja nasi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Amchukia ndugu yake Muuaji.
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Unajua ya kuwa kila muuaji uzima wa milele Ndani yake. Wewe chuki ni kuua. Mwambie chuki ni kuua.
Chuki ni kuua.
Haleluya.
Amen.
Na umeua wangapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na leo umeua wangapi? Na jana umeua wangapi? Hii wiki umeua wangapi? Ukienda wa 10 akaenda akisema. Sio umeua tayari? Sio umeua tayari?
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimwambia kanisani tunatoa, anakwambia kuna wale wanajuanga kutoa, acha watoe. Si unaendelea kumkwaza? Na unapomkwaza unamuua ama umuui?
Unamuua.
Unaua, una uzima ama una?
Una.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajipeleka njiana mbele. Wewe ni watani. Na tukiingia hapa Kegoso, woi, woi, woi. Haleluya.
Amen.
Ukikuja, nakwambia kina chapa tumeenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Tayari umeua.
Umeua.
Tubu dhambi za kuua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hawajaitubu dhambi ya kuua. Hata wale, wacha nikwambie, kama kanisa leo unataka kubarikiwa. Unataka kubarikiwa? Tubu dhambi ya kuua.
Amen.
Chuki ni kuua.
Amen.
Tubu hiyo dhambi. Na ujiita muuaji mbele za Bwana.
Amen.
Baba, nimekuja mbele zako maana mimi muuaji, nimechukia. Samehe.
Amen.
Nipeleke mbele za Bwana upate breakthrough.
Amen.
Ombi lako litafunguka. Anga yako itafunguka.
Amen.
Na utaanza kubarikiwa. Haleluya. Watakuwa wanakuja kukuangalia, wanaona ukweli umebarikiwa.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni kwa nini? Unataka nikwambie ingine? Ingia katika kitabu cha Warumi. Wacha nikwambie kwa nini hutaki kutubu. Haleluya.
Amen.
Na waliojua watatubu.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kumaliza ibada. Ndio tuombe mwenye hitaji afanye nini?
Apokee.
Tuingie Warumi 7 mstari wa 17.
Amen. Amen.
Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 17.
Hey! Hey! Hey!
Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikae ndani yangu.
Basi sasa si mimi ninaye nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi Hapa hapa hapa. Haleluya. Kuna dhambi inakaa wapi?
Amen. Hapa.
Come on. Si wewe ulifanya, bali ni ile dhambi ilikuelekeza enda ukafanya.
Amen. Ukafanye.
Asitubu hiyo.
Amen.
Usitubu hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unataka kuishi na hiyo dhambi ya ndani?
Hapana.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu. Soma.
Mstari wa 18.
Hey.
Kwa maana najua ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Kwa maana najua ndani yangu, yaani ndani ya mwili huu wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Hapo ndio sasa inafikanga unasema haleluya.
Amen.
Wacha watu. Si tutasema hapa waachwe. Si wengine wanaitishwa 100. Utakuta napenda nipeane, nipeane, waenda naye. Haleluya.
Amen.
Usiache, mwenye kupeana atabarikiwa. Na wewe kwa sababu hiyo dhambi ya ndani, hiyo inakuonyesha usitoe, hiyo inakuonyesha usifanye, wewe toka uende. Haina shida. Haleluya. Ina malipo yake. Sema amen. Ina malipo yake.
Amen. Yake.
Siku ya kubariki mchungaji, wewe njoo tubariki mchungaji, unasema kwani kila siku ni mchungaji tu? Acha akae hapo. Yangu sipeani, usipeane. Usiende naye. Weka kwa mfuko ikae. Haleluya. Lakini na wewe hapo imekaa.
Amen.
Utatoboka. Utatoboka. Utakuwa unasema iko hapa na inatokea huku. Oi, oi, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, hey. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hey, mstari wa 19. Hey.
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile jema, samahani, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Kwa maana lile jema silitendi. Kwa maana hey, hey, bali lile baya ndilo. Oh, Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Chenye wanga unataka kufanya haufanyi, lakini ile unaishi kuwa unachukia, unakuta hapo ndio unaanguka. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie tubu dhambi.
Tubu dhambi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nahitaji moyo wako muone Bwana.
Amen.
Nahitaji upokee neema ya Bwana.
Amen.
Lakini utaipokea kwa sababu ya hitaji lako.
Amen.
Mwenye hitaji upokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa mwisho. Basi kama si lile nipendalo silitendi.
Samahani. Mstari wa 20.
20.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu.
Basi kama lile nisilolipenda hilo nilitendalo, sio mimi nafsi yangu nitendaye, ikayo, bali ni ile dhambi hapa ndani yangu. Siko hapo. Siko hapo.
Ndio.
Utakataa. Haleluya. Kwani mimi naongea?
Amen. La.
Ni mimi ndiye niliandika.
Hapana.
Sio ndio Mungu anatupeleka mbinguni? Angekuwa sio huyo Mungu tungekuwa hapa.
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema itoke leo.
Itoke leo.
Ah, come on.
Amen.
Mwambie mwingine itoke leo. Ah, haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwambie itoke leo.
Itoke leo.
Mwambie itoke.
Itoke.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwenye hitaji atapokea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wako na hitaji? Haleluya.
Amen.
Nani mwenye hitaji? Bwana apewe sifa. Uko tayari kupokea?
Amen.
Anza kuchunguza moyo. Nimeua wangapi leo? Jana niliua wangapi? Kisha uende mbele za Bwana umwambie, haya Baba nisamehe. Haleluya. Na sijaona tukitoa sadaka kwangu kuanga tunatoa ndio nihubiri.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa kama kuna wale watakuwa wamekosana, tafadhali usitoe sadaka kama niko hapa, tuko huku. Iache huku kwa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa pastor anakuja kutuwekea sheria ngumu hapa leo.
Amen.
Tunarudi na sadaka, rudi naye.
Fanya nini? Anga ifunguke.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka anga ifunguke mzee.
Amen.
Si sawa sawa? Nataka anga ifanye nini?
Ifunguke.
Anga ifunguke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikikuja tena mniambie mlibarikiwa.
Amen.
Kwa sababu hiyo anga ilifanya nini?
Ilifunguka.
Ilifunguka. Sema amen.
Amen.
Na kama kunaye, kama hutaki kuweka kwa madhabahu, muone kwanza. Ukiwa katika kwa muone tu, mwambie haki nikubali. Nikubali tu, kisiri tu. Usionekane hata. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata pole pole mwambie haki dada, usione hivyo tu. Hata usisikie mtu ajue. Haleluya.
Amen.
Hataki ajue, wewe nisamee kisiri tu niende nitoe. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Itakuwa hivyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukasimama. Tunaweza tukasimama. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikifika mahali kama hapo tunafunganga. Haleluya. Sema amen.
Amen.